Karibu tena katika YouTube channel yetu. Naitwa Elizabeth Lema wa CORNWELL Tanzania. Leo naongelea Norway. Nimekuja hapa kutembea, kujifunza na kuangalia mambo mbalimbali. Unajua, pamoja na kwamba tunafanya kazi nzuri, tunajaribu kuhudumia watu na kutoa ushauri wa masuala ya afya na kutengeneza products za natural, lakini pia ni vizuri kujifunza wenzetu wanafanyaje na wenzetu wamewezaje kufikia katika level walizofika. Na huku kwa kweli, pamoja na kwamba najifunza masuala ya natural remedy, lakini pia najifunza maisha kwa ujumla. Kwanza kwa wenzetu ni kusafi, yaani kila unakopita. Okay. Kibanda cha kupumzika. Yaani ni kusafi, ni kusafi, ni kusafi. Na unajua katika masuala ya afya usafi ni namba moja. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona, watu wanaishi katika maisha kawaida sana. Yaani mtu ana zile basic life kwamba ana mahali pa kulala, ana chakula, ana nguo ya kumsitiri. Yaani sio vile vitu ambavyo ni vya anasa sana kupita kiasi. Baadhi ya watu ambao nimeongea nao na ambao nakutana nao, wale ambao ni wenyeji wangu, naona kabisa kwamba kama ni jikoni kuna vitu vichache, kuna vyombo vichache vya kutumia. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni maisha yanakuwa marahisi. Lakini pia kuna mazingira, yani garden nyingi zina maua, lakini maua yale pia ni sehemu ya dawa. Wanajua sana hebo ambazo wao wamezipanda kama kwenye garden nyumbani kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Na hiyo imeniimpress sana kwa sababu anajua kukiwa na baridi anywe chai aina gani, akiwa anajisikia labda kama mfano ana flu. Haswa naona Norway ni nchi tofauti na nchi ambazo nimeshapitia. Nimepata bahati ya kwenda kama Ujerumani na nilitembelea sehemu nyingi, lakini hapa nimeona kuna tofauti kidogo katika maisha yale ya kawaida ya kila siku. Watu wa hapa, nchi ni nchi tajiri na ni nchi ambayo kila kitu ni gharama. Huwezi kuamini nimenunua chupa ya maji ile ndogo kule kwetu ambayo ni 400, hapa ni shilingi 10,000 ya Tanzania nimelipa. Baadaye nikasema bora ninywe maji ya bomba. Lakini baadaye nikaambia okay, maji ya bomba ndio ni masafi na ndio hayo tunakunywa. Haya ya kuuza ni watu wachache sana wananunua. Kali. Lakini kitu kimeniimpress sana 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 ni garden. Nitakupitisha, nitakuonyesha garden moja na nyingine na nyingine. Nitakuwa naendelea kushare vitu ambavyo naviona. Kwa hiyo jamani, niko Norway naendelea kujifunza, na hii ni kwa ajili ya kuimprove kazi. Sija tu hapa kutembea na kufurahisha macho kwamba nimekuja Ulaya, hapana. Nimekuja hapa kujifunza zaidi ili uweze kuimprove maisha yetu. Mimi ni Mwafrika bwana, nitaendelea kuishi Afrika. Kwa hiyo tutaendelea kufanya maendeleo kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Jamani, tuendelee kufuatana. Nitashare na wewe baadhi ya vitu. Tumeingia kwenye maduka, tumeingia kwenye supermarket, nimeona baadhi ya herbal tea. Nitashare na wewe, nitakuonyesha. Unaweza ukaangalia video inayofuata, inaonyesha zile herbal tea ambazo tumeziona, ambazo tunaweza pia kuzitengeneza na kuzifungasha vizuri katika viwango vinavyotakiwa, tukaviingiza kwenye soko la kimataifa. Yaani nia yetu hapa ni kuhakikisha natural product za Africa, especially Tanzania, zinapata jina duniani. Hivyo unajua kwamba Himioni imeanza kwenda sasa kimataifa zaidi, na tunaweza kwenda na kwenda na kwenda zaidi katika sehemu ambazo hatukutegemea. Hebu angalia video kwanza, alafu tutaendelea. Ayurveda. Kumbe na sisi tunaweza tukatengeneza chai zetu na tukaleta tu huku. Na zinaheshimika tu. Herbal tea. Turmeric chai. That is very nice. Ayurveda blend with turmeric, cinnamon and ginger.
Na natumaini kwamba unapata mwanga. Hiyo ni au ni Ayurveda. Lakini Ayurveda unajua ni natural medicine za India. Lakini chai kama turmeric iko kwetu imejaa, tunashindwa nini kuipaki tukauza. Tunaweza kuchanganya vitu mbalimbali. Kwa hiyo tutaonyesha njia, kwa hiyo tutaanza, na ninaamini kila mtu atakuwa inspired. Tujitahidi kujifunza viwango vya kimataifa na tuweze kuviingiza hizi product kwenye soko la kimataifa. Wewe ukifanikiwa na wewe ukifanikiwa na sisi tukifanikiwa, nchi nzima itafanikiwa, kwa sababu nchi ni wewe. Wewe ukiwa tajiri na nchi inakuwa tajiri. Na kitakacho kututajirisha sio vile vya wenzetu kuvileta Tanzania, ni Tanzania kupeleka kwa wenzetu. Kwa hiyo sisi tuanze na natural product. Na naamini serikali inanisikia anavyoongea na kwamba tunahitaji support kama CORNWELL Tanzania, CORNWELL Quality tumeanza kutengeneza na tunajitahidi, tunahitaji support yenu haswa kwenye vibali vya kuexport natural product. Na hizi ni product ambazo tayari zimeshapewa ubora. Kwa hiyo naamini ya kwamba soko la kimataifa tutasaidiana na wale yale zile organizations zinazostahili tuweze kufikia huko. Tumejipanga na tumedhamiria kuhakikisha kwamba sisi tunakuwa home of natural remedies. Hebu angalia video nyingine ya mazingira. Mazingira ya wenzetu ni masafi. Kila nyumba ina garden. Okay, naweza kusema hii ni sehemu ya baridi. Nimefananisha sana na mikoa ya Iringa, Mbeya na Kilimanjaro na Arusha. Na sisi tunaweza kila garden badala ya kuweka tu maua ambayo yana faida, tunaweza kuweka mboga, lakini pia tunaweza kuweka garden ambayo ni dawa, majani ambayo ni dawa. Hiyo ni garden. Na hayo yenye maua ya njano, hiyo ni aina ya mmea unaitwa dandelion, au kule kwetu tunaweza tukasema ni mchunga. Lakini hapa wenzetu wanatumia mizizi, majani, hata huo mti wake unatumika kwenye mambo ya hebo. Kwa hiyo huo mzizi kuna jinsi ya kutengeneza na kuweza kunywa kama chai. Majani yanaweza kukaushwa na kutengenezwa kama chai. Nitakapopita kwenye maduka mbalimbali nitakuonyesha, na unaona yako majani tofauti tofauti. Haya yote ni dawa. Hii gani hapa ina vitu vichache sana ambavyo sio havitumiki. Vingi vinatumika kama dawa. Na unaweza kuona kwamba hii ni nyuma ya nyumba ya mtu. Na haya mazingira yameweka kimaalum kabisa. Sio kwamba ni majani tu yameachwa kwamba ni uchafu, hapana. Kila kitu hapa kina kazi. Na sisi tunaweza kujifunza na tukaendelea kufanya hivyo. Majani ambayo yanaweza kutumika kama dawa. Ili jani linaitwa dandelion au mchunga. Mimi naujua kama mchunga. Nafurahi sana kwa kunifuatilia. Subscribe, fuata YouTube channel yetu. Ofisi yetu tuko Kimbiji Kigamboni, Dar es Salaam, ndio kuna kiwanda cha natural product, lakini pia tuko Arusha Mafao House ghorofa ya 4. Unaweza ukanunua natural product. Tujitahidi kufikia viwango vya kimataifa mpaka tutaifikisha Tanzania pale ambapo inatakiwa kufika. Barikiwa sana. Subscribe, share, tuweze kuendelea kujifunza mambo mbalimbali ya afya. Asante.